Bwana, tunaifungua dude letu ili hapa. Sasa dada anakurupuka kutoka usingizini, anajiuliza why nguo zangu za ndani nani amenivua? Anamlalamikia mchizi, na huyu mchizi haelewi somo. Naye anauliza wewe vipi, wewe nani, mbona umelala chumbani kwangu? Hivyo bidada analalamika, anasema jamani, kwa nguo zangu zote umevua hadi chupi sindilia. Mshikaji akadai kwamba yeye hajamvua nguo yoyote ile, na yeye analalamika kwa nini yeye yuko chumbani kwake na asilale huko sebleni. Sasa nini kilitokea hapa? Ungana na mimi hapa, mzee wa maburudani. Naitwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu. Oya, kwenye mzigo kuna nini? Twende tuungane na mimi tukautazame huu mzigo hapa. Okay, mzigo unatufungulia huku chuo, tunakutana na Chris. Basi lecture akawa amemaliza kufundisha. Muda huo kuna muni mmoja anaingia humu darasani. Huyu mchizi anaitwa Nne. Nne anatulia zake hapa, anawaambia wauni, oya wazee, twenzao tukatafute peace mtaani. Basi huyu ni mtoto wa tajiri mmoja hapa mjini Nigeria. Mzigo unatupa upande wa pili huku. Huku upande wa pili tunakutana na Chris. Chris amempokea jirani yake huko kijijini anaitwa Kaila. Basi muda huu alikuwa anamsubiria mtu ambaye atakuwa anakaa na Kaila. Huyu mtu anaitwa Natalia. Anafika hapa na anamwambia samahani, nimechelewa. Basi tuingieni ndani. Basi mshikaji hakuruhusiwa kuingia kwa sababu ni hostel ya kike. Mzigo unatupa nyumbani kwa kina Nne huko. Basi Nne ametulia na mzee wake. Mzee wake analalamika, why anafeli na haya matokeo sio yeye. Basi mshikaji analalamika kwamba hamna shule hawafundishi, nihamishe nipeleke England huko. Mzigo unatuleta upande wa pili huko, tunakutana na mchizi mmoja anaitwa Chris pamoja na rafiki yake. Sasa mshikaji leo anaenda kukutana na Peace. Basi akawa amefika moja kwa moja chuo hapa, mshikaji amejipulizia perfume nzima. Oya, mshikaji amefika tu hapa anakutana na taarifa mbaya kwamba bidada yule anayemsomesha hapa scholarship basi ameweza kufariki. Ila yeye Chris anamwambia hebu kaa chini tuzungumze. Why unalia? Bidada anasema nalia kwa sababu sina mtu mwingine wa kunisomesha. Ujue kwamba yeye ndo alinichagua mimi yani kunisomesha na wote walikataa. Basi mwamba anamwambia kwamba nitazungumza na baba yangu. Huyu mshikaji kidogo kule kijijini kwao wana uwezo, ataweza kuzungumza ili aweze kumlipia semester nzima. Basi bidada nakubali. Haya, mzigo unatuleta upande wa pili huku. Huku upande wa pili tunakutana na hao washikaji. Basi hao washikaji kule chuo ni wanasumbua vibaya mno. Haya, lakini pale pembeni kuna perfume mshikaji Nne ameiweka hapa. Basi bidada wa kumwitaga Natalia akaenda kaivuta. Mshikaji akadai kwamba hii perfume ni ya mtu ambaye anampenda. Basi Natalia akameivuta mpaka huko. Anafika huko anakuta mwenzake ni kama ana huzuni hivi. Anamuuliza vipi my dear, mbona unalia? Nini kimekutokea? Kama unalia basi chukua hii zawadi mimi nimekupatia. Basi hapa Kaila akamwambia sawa, akawa ameweza kuichukua hiyo na akauliza hii hapa ni kwa ajili ya nini? Akasema hata mimi sijui, nimetoka kwa rafiki yangu nimeivuta tu. Oya, mzigo sasa unatutupa upande wa pili huku. Bidada amekula chakula na hela ya kulipia. Hapa akaanza kuiuza ile perfume. Akasema jamani, hii perfume inauzwa shilingi 5,000, lakini pembeni hapa kuna huyu mshikaji huyu. Huyu mshikaji anaitwa Nne. Kumbuka ndo aliyempa zawadi perfume yule rafiki yake Natalia. Akalopoka akasema oya, hiyo inauzwa milioni 1. Milioni 1 mimi nilikuwa nauza 10,000. Ndio hivyo, hiyo ni bonge la zawadi na nilikuwa nampelekea mpenzi wangu. Bidada akashtuka kaahirisha kuiuza. Leo hii hapa sasa mshikaji anakuja kumtembelea Natalia. Majabu yake anakutana na muuza perfume. Natalia akasema oya, Nne nakuja sio muda, mnafahamiana? Ndio tunafahamiana, hii ni rafiki yangu. Ah, wewe muuza perfume. Basi mwamba anamuita huyu muuza perfume. Mzigo unatupa upande wa pili huku chuo. Basi huku chuo kuna vipeperushi vinasema kwamba kuna party moja itakuwa ikifanyika karibu na beach moja hivi. Mshikaji amekuja hapa, mzee amepata taarifa kwamba yeye ameandaa party. Hivyo mzee akamwambia hiyo party naomba waahirishe mwanangu, lakini yeye Nne akagoma, akasema mzee unazungumza nini? Nazungumza hivi, yani hiyo party waahirishe kabisa kuifanya. Mzee mimi siwezi, yani hatu niambiaje? Haya, mzigo unatupa upande wa pili huku. Basi kama kawaida hawa washikaji wametulia hivi, wanakula zao hapa karanga, na mshikaji akadai kwamba oya, sikiliza, hii party mimi siwezi kuishiriki kabisa, ni party ambayo hawa wote ni wauni. Lakini dada akasema tungeshiriki tu. Mwamba akasema hapana, hatuwezi kushiriki hiyo party. Sawa, sisi sasa hivi tusome kwa ajili ya kuwakomboa wazazi wetu kule kijijini. Haya, mzigo unatuleta upande wa pili hapa, tunakutana na rafiki yake na Kaila ambaye anaitwa Natalia. Basi naye Natalia akasema vipi, wewe utaenda kwenye party? Basi bidada akasema mimi siwezi kwenda kwenye party, tumbo linanisumbua. Oh jamani my dear, basi wewe nenda tu. Bidada akatoka zake, lakini Unaambiwa kwamba yani huyu bidada ni kwamba kuna washikaji ndo walikuja kumchukua. Basi washikaji wakaambiwa vipi, mbona huyu bidada anachelewa? Muda sio mrefu bidada naye akawa anafika hapa, akasema oya jamani, vipi? Muda sio mrefu yule aliyekuwa anasema tumbo linamsumbua naye akawa amejiandaa. Washikaji wanamcheka maana amevaa ovyo, amevaa bonge la raba. Mzigo unatweta huku chuo prepo. Basi washikaji wanasema oya, hii party itafanyika huko Kigamboni. Basi mwamba anakumbuka kwamba ndio maana bidada hataki kupokea hata simu zangu. Anampigia kila anagundua kwamba bidada huenda ameshaondoka. Anakuja huku hosteli anakutana na empty tu, yani mlango umefungwa. Haya bwana. Oya, party inaendelea huku, washikaji wanakula gambe, washikaji wanakunywa pombe, se wanapombeka. Time mingi mshikaji kamputa huyu bidada akawa anazungumza peke yao hapa, lakini bidada akawa anaondoka zake. Oya, unaambiwa kwamba party imemalizika na wao wameshindwa kurudi hosteli, wameamua kurudi kwa kina mshikaji hapa nne na nne, kwa sababu yeye ndo aliyeandaa mpaka asubuhi mapema hii hapa. Basi mshikaji anampigia simu bidada, labda kuna sehemu yupo, lakini kumbe bidada aliweza kulala na nne. Anakuja kushtuka, anamuuliza wewe vipi, mbona mimi nimelala hapa bila liza yako? Mwamba akasema hata mimi nashangaa. Haya basi, ikabidi wasindikize hapa. Akawa anamfokea mshikaji hapa, anamwambia wewe mwanamke umekuja huku kufanya umalaya au kusoma? Bidada akasema kuna sehemu nilikuwa. Haya, mzigo unatuleta upande wa pili. Hii upande wa pili mshikaji anagundua kwamba huyu mshikaji ndo aliyemtoa Kaira kumpeleka klabu. Basi leo hii hapa mwamba anakuja kulalamikiwa hapa. Sasa naye bidada anakuja kumwambia kwamba wewe jamaa, mimi sitaki tena, yani wewe swali ulinifanyia usiku sio poa kabisa, ungeweza kunibaka ingekuwaje? Mshikaji amenunu, naambiwa, anakuja kumwakia, anambia wewe Kaira, kazi yako wewe ni kusoma tu hapa, sio kutoka klabu. Kaira akabaki anashangaa tu, mzigo unatuleta huku. Basi Kaira leo ameweza kuongoza isi darasa nzima, yani yeye ndo ameongoza ili somo isi lecture akamsifia sana pale. Oya, watu wote wakabaki anashangaa. Huyu mchizi akamfuata hapa akamwambia wewe naomba nifundishe basi mimi nitakulipa. Lakini bidada akasema hapana, mimi sitaki kulipwa. Hutaki kulipwa nini? Nimekwambia hivi, mimi sijaja kufundisha watu hapa, kuna malecture wafuate hao walipe ndio wakufundishe. Mshikaji akabaki anashangaa. Wauni akawa anamcheka tu. Leo tena hii hapa. Basi mwamba akawa amemletea zawadi. Sasa akamchungulia, vipi, nimletee zawadi ama vipi? Basi mwamba akajisogeza mpaka hapo. Bidada akasema nini shida? Mwamba akasema wewe sikiliza, mimi nimekuletea zawadi hapa, pokea. Bidada anasimama na zawadi anaiacha. Mshikaji anabaki anashangaa tu. Leo tena mshikaji anabembeleza, akakataliwa tena. Hawa miamba wanamcheka tu, anasema da, huyu jamaa atakuja kumiliki peace kweli pamoja na wanamiliki pesa. Oya sikiliza, mbona mshikaji wangu umekuwa mzembe sana, unashindwa kumiliki peace? Basi huku nako huu bidada akamwambia wasikiliza, yule mshikaji wangu mpatie hata mawasiliano ya simu, sawa? Ukimpatia tu basi haina shida. Basi Natalia anabembeleza rafiki yake ampatie mawasiliano haya. Sasa leo hii hapa mshikaji amepozi zake hapa, wamekubaliana kukutana na huyu Kaira. Kaira anafika hapa, mshikaji anaanza kushusha sound hapo, unajua nini? Yaani mimi nahitaji mawasiliano yako tu. Ukinipa tu mawasiliano basi mimi nitaenjoy ujue. Bidada anasema mawasiliano, nakupa mawasiliano lakini sitaki unipigie. Haya bwana, wanabadilishana namba hapo. Oya, andika namba yako hapo. Muda sio mrefu anatokea mshikaji Chris. Na anamwambia oya, vipi tuondoke zetu bwana. Basi anamwaga hapo, anamwambia wewe usinipigie, nisikupigie tena umenipa namba. Wanaangaliana kwa jicho baya, kila mmoja anajishenga hapo. Haya, time mingi hapa mshikaji anamlisha tambi. Bidada anasema ninashukuru Chris. Chris akasema kula tambi. Oya, Chris anamuelewaga huyu bidada, lakini bidada anajua tu Chris ni rafiki yake. Kumbe Chris yeye anamuelewa kimapenzi aisee, anataka awe mpenzi wake. Time mingi ya usiku hawa masomo yakaanza. Oya, basi bidada akaanza kumpigisha pindi hapo, na mshikaji analipa pesa kulingana na hali ngumu ya maisha ya bidada, pesa anaziokota tu kwa mshikaji aisee. Na hapa akamaliza kumpigisha pindi hapa na akamwambia kesho tutaendelea kama kawaida. Mwamba akamwambia wewe usijali. Haya bwana, siku nazo zikawa zinapita, tunaona bado anafundishana mpaka nyumbani aisee. Mwamba anauliza hapa nini kinaendelea sasa? We soma hapo nilipokuonesha bwana. Unajua assignment hii kesho inatakiwa ikusanywe. Basi wanasoma mpaka asubuhi mzee baba. Oya, haya bwana. Baada ya kumaliza kusoma wanaenda kupata menu pamoja na Mwamba. Kutokana na kwamba anampenda huyu bidada, anaamua kumnunulia chakula cha bei ghali ambacho hajawahi kulaga tangia amefika hapa chuo. Oya, unaambiwa huu mzigo ni mtamu kinoma noma, mtamu kunoga. Mwamba anamwambia wewe sikiliza, afu nahitaji twende nyumbani kwetu nikakutambulisha. Sasa mshikaji akawa anamsubiria bwenini huku, lakini bidada amechelewa. Anauliza ulikuwa wapi? Bidada anasema ah bwana, mimi nilikuwa nimetoka na nne. Mshikaji kusikia tu nne akawa amevimba, akasema sio tu kutoka na amenunulia mazawadi kibao. Mshikaji anakuja kumpa story rafiki yake, oya, yaani nimemtoa kijijini eti ameanza Kutaka kutoka na nne. Mshikaji akacheka akasema, nilikwambia mademu wa kijijini waga wasaliti. Haya, leo hii zawadi zinakuja kemkem kwa bidada Kaila, na Natalia anamwambia wewe usijali, yule mimi ni rafiki yangu tu, sawa. Basi zawadi anazipokea hapo, na bidada sasa hivi ameanza kupendeza kinoma. Leo hii bidada anakuja kumuuliza mshikaji, vipi, mbona umebadilika alafu umekuwa tofauti, sio Chris yule naye kujua. Mwamba akasema hata wewe mwenyewe umebadilika. Basi bidada akawa anaondoka zake bwana. Leo hii huku nyumbani mshikaji akawa amekuja kumletea zawadi, lakini Kaila akamkataa, akamwambia wewe sikiliza, sitaki mazoea ya design yao, unakuja hadi huku kwa nini? Basi Mwamba akasema hapana, nikuletea iPhone 17. Na Mwamba kumbuka, yani anampenda huyo bidada. Bidada anashangaa iPhone 17, basi akampa kumbato mshikaji hapo. Oya, noma sana. Siku nazo zikawa zinaenda, wawili wakawa wanatoka pamoja, na kuanzia sasa bidada anawaka kinoma noma. Basi anampigisha pindi mchizi, unaambiwa mpaka sometime darasani analala. Basi bidada anamfanyia michezo fulani hivi ya uchokonozi, yani anamwekaweka makaratasi mdomoni, mshikaji kama anavuta fegi, ananyuka wewe nikuashie fegi hiyo. Basi leo huku mshikaji anakuja kupondwa, oya, chombo chako kinachukuliwa ise, ulijifanya kama unataka kugharamikia, angalia mshikaji anakuja kuchukua kila ini. Da, mshikaji anachukia kinoma, anambia ndio hivyo, usichukie bwana. Leo huku chuo kama kawaida, mshikaji sasa hivi ndo anaongozana bidada. Lakini leo Mwamba akashtuka, akamwambia oya, sikiliza Kaila, hebu tuondoke zetu, achana na mpuuzi. Mwamba anasema anampa mkono, lakini mshikaji hataki kabisa habari za mikono. Vipi, mpe mkono. Mshikaji anakuja kumfokea huku, wewe nikwambia usiongozane na nne, nne ni muuni. Hapana bwana, nne sio muuni. Basi nako huku unaambiwa kwamba mshikaji leo anakuja kumtembelea bidada Kaila, anagundua kwamba anaumwa. Basi anamuita rafiki yake Natalia na anamsaidia hapo. Basi kuanzia hapo bidada anamuelewa kinoma noma mshikaji yani. Akamwambia sikiliza, ninashukuru kwa kunisaidia, maana bila wewe huenda ningepoteza maisha. Lakini pia kamombe msamaha Chris, maana ulikuwa unamtukana. Mwamba akasema hapana, mimi siwezi kumuomba mwanaume mwenzangu msamaha. Ah bwana, nipe basi mkono. Sawa. Basi wanapeana mikono hapo. Kuanzia leo hawa wanakuwa ni wapenzi aisee. Basi siku nazo zikawa zinaenda, unaambiwa kwamba mshikaji Chris akawa anawaona matukio mengi mengi. Basi leo akaamua kuja kuwasha, akamwambia usikiliza wewe mpumbavu, akamwashia ndonga, akamwambia tena kaa mbali. Alafu sikiliza Kaila, Kaila nakupenda mimi, Kaila namba nielewe. Aisee alikuwa ameshachelewa, bidada alikuwa aisha tayari ameweka moyo kwa nne. Oya, unaambiwa chelewa chelewa utakuta mwali sio wako. Ndio kilichomkuta mchizi wetu Chris hapa. Haya, leo hii mshikaji anashangaa bidada anakuja kumwambia kwamba anampenda kutoka ndani ya moyo wake, yani yeye ndo barafu wa moyo wake. Mshikaji hapa nne anabaki anasikitika tu, yani maneno ya bidada yanamuingia mpaka kundumbula. Anamwambia ni kweli. Bidada anasema ndio, mimi nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Mshikaji na yeye akamwambia na mimi pia nakupenda. Basi kumbato nono linapita pale, na kisha mshikaji anamwambia basi sawa, tukimaliza chuo tutafunga harusi, na mwaliko wa kwanza nitamwalika DJ Panado, zile la kutuliza maumivu. Oya, ni kweli utamwalika Panado? Ndio, nitamwalika Panado, usijali. Oya, huu mzigo ni mtamu mpaka chuo mapenzi yanaendelea. Basi leo unaambiwa Chris anakuja anamwita oya blaza blaza eh. Ah, oya sawa, kumbuka wanatoka kijiji kimoja, basi ni marafiki wanagonga hapo, kila kitu kinakuwa poa. Leo hii hapa ndio yalikuwa mahafali mzee baba, yanaenda kufanyika huko. Basi anamwambia oya, hebu njoo nikubebe bana. Unibebe nani? Njoo nikubebe. Basi hawa wamekutokea kuwa marafiki kinoma noma. Unaambiwa wanaogombana siku zote uwaga ndo wanakuwa marafiki. Tuandike kupitia comment hapo, eti wanaogombana siku zote uwaga wanakuwa wakina nani? Tuandike kupitia comment hapo. Next recap tutapita nazo. Nikwambie tu hakuna chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. Kila safari ina mwisho wake. Oya, tukutane kwenye comment hapo. Unatazama mziki huu ukiwa wapi? Oya, huu mzigo ni mtamu kinoma noma. Niseme bye bye.